Ndugu zangu, tunaishi katika wakati ambao ukweli ni kwamba tunawaza dhambi, tunatenda dhambi, tunaishi kwenye dhambi, tunaogelea kwenye dhambi, mawazo yetu dhambi, hata lililo jema linalotoka ndani yetu wakati mwingine likipelelezwa bado ni dhambi. Yaani hata mtu anaweza akaamua kumpa mtu msaada, akamwambia bwana, naona kama unateseka sana, of course ni jambo jema, wacha nikupe na wewe mkate ili ule. Lakini nyuma ya pazia na yeye anasema ya kwamba ndugu zangu, nimemkuta ana hali ngumu yule bwana, nikaamua nimpe mkate. Sasa unagundua kwamba hivi lengo lilikuwa ni nini? Nitaka kumuonyesha ya kwamba nina uwezo wa kumpa mkate. Tendo ni jema, lakini motive nyuma ya tendo ni ovu. Ndugu zangu, hakuna anayeweza kufukua ndani ya moyo wa mtu na kujua ya kwamba hapa anawaza dhambi au anawaza jema. Unaweza kushangaa katika mkutano mtakatifu kama huu, watu wanamimina mioyo yao kwa Bwana, lakini bado kuna namna mawazo ya dhambi yanakuja tu.